Katika hii mechi hatuwezi kusema kwamba fulani na fulani wakicheza pale itakuwa ni nzuri sana, kwa sababu ni mechi ambazo kwanza zinatawaliwa na vitu vingi sana. Unaweza usipate ladha ya mpira. Mimi nasema katika Simba na Yanga unaweza usipate ladha, ukaipata ladha nzuri labda Simba na Mtibwa au Simba na Azam, Yanga na Mbao, unaipata ile ladha kwa sababu ni mechi ambazo zinatawaliwa na mambo mengi sana.
Ladha ile ukaikosa. Na mbao.
Ni vitu vingi sana, pressure, mambo mengi, sijui watakuja sijui wazee wa baraza, sijui watakuja wazee wa misumari, yani ni vitu vingi kiasi kwamba mchezaji unaweza ukaenda pale uwanjani usiperform vizuri iwapo tu kama utakuwa kwanza sio experience, alafu ni kama utakuwa hujitambui.
Hao wazee wa misumari wanahusika na nini kwenye hizi timu? Maana hili neno jipya hili, wazee wa misumari, kumbe kuna kabineti kabisa ya wazee wa misumari. Kazi yao ni nini sasa?
Huwa wanasema kwamba ni kamati ya ufundi nadhani kwa maneno mengine.
Wanalainisha tena, inakuwa kamati ya ufundi.
Kamati ya ufundi. Sisi tulikuwa tunaita wazee wa misumari kwa sababu wanapokuja mnaweza kuna kipindi Simba tulikuwa pale hotelini hapa Kariakoo hapa tumekaa pale, kuja saa 6 usiku. Saa 6 usiku tunakuja mnaambia jamani, kuna wazee wamekuja hapa. Kuna wazee wamekuja hapa. Zile imani zile. Kwa hiyo usiku wamekuja pale, wamekuja na mbuzi, mbuzi kibao wamekuja.
Wanakuja usiku.
Tumefanya, lakini mwisho wa siku ndio hivi, mechi mnashinda, basi wao wanaonekana kweli wanafanya kazi, lakini ni kwamba mazoezi nadhani ndio kitu ambacho kilitufanya sisi tuweze kushinda, lakini siamini kabisa kwamba wazee wa misumari walifanya.
Walikuwa wana nafasi. Haya bwana, huyo ni Ivo Mapunda. Ukitaka raha ya hawa wachezaji kama hivi, washastaafu, wanafanya shughuli zao, wanafunguka kweli kweli mambo yale ambayo yako. Lakini kwa sasa hivi mchezaji ambaye yuko kambini ni ngumu kuweza kuambia mambo ambayo yanaendelea, na sisi tutakuwa tunajaribu pia kuweza kupata mawili matatu.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.